Tuko hapa jijini Mwanza kama unavyoona. Tupo jijini Mwanza kama nilivyokujuza hapo awali, na somo letu linahusu mahusiano ya kufukuza upepo. Yaani wakazi wa Mwanza wamebarikiwa sana. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ni mchungaji, ni mwalimu, lakini this time amekuja basically kwa ajili ya watu wa Mwanza na hasa ni vijana wa Mwanza, na anazungumzia kuhusu mahusiano ya kufukuza upepo. Mahusiano ya kufukuza upepo ni nini?
Ukweli ni kwamba unaweza kumnasa mwanaume kwa sex, lakini huwezi kumnasa mume kwa sex. You can hook a man with sex, but cannot hook a husband with sex. Ndoa za 4G zinaenda kwa kutegemea bando, zinaenda kwa kutegemea kifurushi ambacho mume amejiunga, ambacho mke amejiunga. Ndoa za leo hazina masafa.
Naitwa Doto Jeremia, nafanya kazi katika ile eneo la hapa Bismarck Rock hapa.
Niko na mdau hapa mwingine atatuambia ye ni nani na anatokea wapi na anafanya shughuli zake zipi katika hili eneo la Bismarck Rock hapa jijini Mwanza.
Karibu sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Bwana Tumaini Renatus, mkazi wa hapa Bismarck Rock, mzaliwa wa Nera. Channel ya Mitimingi watu wengi wanaipenda, hata mimi mwenyewe naipenda na izidi kuendelea. Karibuni sana hapa Mwanza.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kufikiria kwamba unaweza kumnasa mwanaume kwa sex ili akuoe. Moja ya makosa makubwa wasichana wanafanya, wanaamini kwamba ili huyu mwanaume anioe, nikishamnasa tu kwenye sex basi atakuwa wangu. Ukweli ni kwamba unaweza kumnasa mwanaume kwa sex, lakini huwezi kumnasa mume kwa sex. You can hook a man with sex, but cannot hook a husband with sex. Ndio maana jana niliwaambia kuna tofauti ya mwanaume na mume. Unaweza kumnasa mwanaume kwa sex, lakini huwezi kumnasa mume kwa sex. Mume hanaswi na sex. Kwa hiyo ukiona mvulana anakwambia kwamba ili nikuoe lazima tu sex kwanza ndio nikuoe, shika hii kanuni. You cannot hook a man with sex. You can hook a man with sex, but you cannot hook a husband. Mume haletwi na sex. Na nimesema sio sex, sio kigezo cha kumfanya mwanaume akakuoa. Na jana niliwapa mfano wa binti aliyekuwa ameweka msimamo, wanaume kadhaa wakampita kwa sababu alikataa kuwapa sex. Watu wakamshauri wakamwambia dunia ya sasa, dunia ya sasa, nani anayekuambia dunia ya sasa? Oh, dunia ya sasa, dunia ya sasa, dunia ya sasa. Dunia ni ile ile. Mungu hajawahi kuumba dunia mbili, tatu wala nne. Sidanganye na dunia ya sasa. Dunia ya sasa hivi ni jambo la kawaida, halijawahi kuwa la kawaida. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, abadiliki. Alisema tendo la ndoa kabla ya ndoa ni dhambi, alisemaga hivyo. Na hata leo anasema hivyo. Tendo la ndoa kabla ya ndoa ni dhambi. Na kesho anasema hivyo. Tendo la ndoa kabla ya ndoa ni dhambi. Shukruni hamko kanisani kwangu, kwa sababu kanisani kwangu vijana huwa nawauliza, shakula tunda? Shakula tunda? Na wale wako useme no, Wakati ni ndio. Unaondoka na laana hapo hapo. So tell me the truth. Shakula tunda? Na wengi kwa sababu wananifahamu wanasema ukweli. Mchungaji ndio. Shakula mara mbili lakini sio mara nyingi. Ah, mara mbili eh? Okay, sio mara nyingi. Mtakiwa mle mara ngapi? Basi. Sifungishi tena hiyo ndoa. Tafuteni mahali pengine kwa kufungishia ndoa. Mwaka jana nilikuwa na mshirika. Wamechumbiana washirika wote, washirika wangu. Wamechumbiana pale. Tumeshafanya mipango ya ndoa, ya harusi. Ikafika siku ya tukaanza tangazo la kwanza zile wiki tatu siku 21, tangazo la kwanza kwanza uchumba tukatangaza, watu wakaleta kanga pale na nini. Ikafika wakati wa zile siku 21, piga tangazo la kwanza. Watu tumetangaza tarehe, piga tangazo la pili. Baada ya tangazo la pili nikafuatilia, kachungulia, kasema huyu binti huyu hayuko sawa. Nikamtuma mke wangu, nikamwambia nenda kwa ule binti, mshike hivi, mshike hapa, mshike pale, afu uje uniambie. Akaenda kwa ule binti akaniambia kuna kakichwa tumboni. Nikawaita wale vijana nikawaambia I'm sorry, hakutakuwa na harusi hapa kanisani, hatutafungisha harusi ya watu watatu. Ndoa ni watu wangapi? Wawili tu. Mimi kama mchungaji siwezi kufungisha ndoa ya watu watatu. Siwezi kusema watatu watakuwa mmoja. Kwa ile ndoa nikasema sitafungisha. Wakati huo ukumbi tayari, matarumbeta tayari, wa vyakula. Kumbuka imebaki wiki moja. Yaani leo Jumapili, Jumapili ijayo ni harusi. Akaja kijana na binti ofisini kuanzia kule getini. Wanapoingia ofisini kwangu, wanaingia wanatambaa, wanalia, wanalia, wanasema mchungaji, wewe ni mtumishi wa Mungu mchungaji, turehemu. Mungu ni wa rehema mchungaji, turehemu. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa rehema mchungaji, usifute harusi yetu mchungaji. Pole. Hatutafungisha watu watatu tumboni. Tukawaambia mnaweza mkafunga kwa sababu harusi inafungiwa kanisani, msikitini na wilayani. Mimi sitafungisha, ila nendeni kwa mkuu wa wilaya, kafungieni kwa mkuu wa wilaya, ila humu ndani kanisani haitafungwa. Kwa nini? Ya hii kanuni. Ngoja tumpe tu zawadi. Wadada mnaotoa zawadi ya sex, anakuja mkaka anakulilia mara moja kidogo tu, yaani naomba kiduchu tu, kiduchu tu. Kiduchu ndo nini? Unajua kiduchu wewe? Unajua kiduchu? Yaani nihurumie, yani niko vibaya, niko vibaya, niko hoi, yani mimi unaweza ukaniua leo nikitoka, hali yangu ni mbaya, yani nihurumie. Naomba niguse kiduchu tu, niguse kiduchu, niguse. Mwambie gusa kichwani hapa. Gusa kwenye rasta huko. Weka mkono hapa. Nataka hapa kugusa. Weka mkono hapa juu kichwani. Hiyo za huruma ndizo zinazowaliza wadada, za kumhurumia kiduchu. Kwa hiyo be faithful mpaka ndoa. Kwa hiyo hakuna kujitetea kwamba dunia ya leo kufanya seksi ni sawa. Sio sawa. Sio sawa na hairuhusiwi. Kama una mchumba, Ukaanza kufanya naye sex, tayari nimeshakwambia umeharibu msingi wa ndoa. Waulizeni wazazi wenu, kwa nini ndoa za zamani zilikuwa hata za watu ambao hawajaokoka. Hapa sizungumzii walokole tu, hata wale ambao hawajaokoka ndoa zao zilikuwa zinadumu. Unakuta wazazi, mababu zenu wametimiza miaka 70, sio ya umri, ya ndoa, miaka 50. Tunakwambia tunaazimisha miaka 50 ya ndoa. Kaangalie ndoa za vijana leo, .com generation, ndoa za 4G zinaenda kwa kutegemea bando, zinaenda kwa kutegemea kifurushi ambacho mume amejiunga, ambacho mke amejiunga. Ndoa za leo hazina masafa. Wanandoa wanaoana siku mbili tatu, yani kuna wengine wanaoana kabla hata, kuna ndoa moja naifahamu walioana baada tu ya kutoka kwenye ndoa, kwenye harusi, wakiwa honeymoon siku ile tena, honeymoon yenyewe kabla hata hawajashiriki tendo, wakaanza kukwaruzana, wakaanza kugombana, gombana, gombana. Hapo bibi harusi hata hajamaliza kuvua shela, wakagombana. Bibi harusi akakasirika, akazila, akavua shela, akafungua begi lake, akavaa gauni lake, akafungua mwendo, akachapa mwendo, akaenda nje, anapigia simu Uber. Saa 7 usiku Uber imfuate. Uber ikamchukua ikampeleka kwa mama mdogo. Hapo mzigo haujaliwa bado, ndoa imefungwa, mzigo bado kwenye gunia vile vile. Kesho yake kesi zinakuja. Pastor, wewe jamaa hata kulala hawajalala pamoja. Au tuonge tufungisha jana? Nini? Ndio unaenda ufuatilie hapo, unaambiwa kesi zilianzia kwenye viwanja. Maana wakati dada anavua gauni huko anamwambia mume wake, bwana sisi tushakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo inabidi mali zetu zote tuonyeshane, unionyeshe viwanja vyako, unionyeshe nyumba yako. Nini? Naambia, we ushaanza. Yaani hata hatujalala unaanza kuuzia viwanja. Unaanza sasa mimi si mkeo. Si umenioa? Kwani sina haki ya kuulizia? Wakaanza kugombania hapo. Ndio mpaka binti akaondoka. Kwa nilikuwa nasema sex sio zawadi ya kumpa mume, ya kumpa mwanaume au mwanamke ili akuoe. Wadada, usitoe. Na huu ujinga wa kusema kama haunipi sex sikuoi, huo unaitwa ujinga, kwa sababu ni upofu ambao unakuumiza mwenyewe. Mkianza seksi kabla ya ndoa, hamwanzi na baraka za Mungu, mnajianzia mahusiano wenyewe. Kwa hiyo kupigana tegemeeni, michepuko tegemeeni, mauzauza kwenye ndoa tegemea, kwa sababu ndoa haina utukufu. Kweli matarumbeta yalikuwepo, watu walikula na kunywa mpaka na soda wakaiba wakaenda nazo nyumbani, wakabaki na storia walivyokula. Ndoa ilikuwa na kila kitu, yani harusi ilipendeza, matarumbeta yalikuwepo, watu walijaa, ukumbi ulipambwa. Kwa kweli mpambaji alijitahidi akapamba vizuri vyombo, MC alikuwa wa kimataifa. Kasoro kitu kimoja tu ambacho ndo vyote vilikuwepo, kasoro hicho, utukufu wa Mungu ndio haukuwepo. Vyote vipo, na kitu kimoja tu ambacho huwa kinaondoa utukufu wa Mungu ni sex kabla ya ndoa. Ukianza sex na mchumba wako kabla ya ndoa, mashangazi watakuwepo, wazazi wa bwana harusi watakuwepo, wazazi wa bibi harusi watakuwepo, wapambe watakuwepo, watu watashona nguo, sare zitashonwa, na kuhakikishia kitu kimoja ndo hakitakuwepo: utukufu wa Mungu. Ndoa itakuwa imeanza na kila kitu kasoro Utukufu wa Mungu. Ndio maana mkiingia kwenye ndoa, badala ya kufurahia unaumia. Leo hii ndoa nyingi za vijana zinazofungwa sasa hivi zimejaa magomvi, zimejaa kufumaniana, zimejaa meseji za mapenzi, zimejaa maex. Yaani umeoa lakini mwanamke wako mkeo bado anaendelea na exes wake. Umeoa lakini umeolewa mumeo bado ana exes wake, anaendelea nao tu, yani ni kama vile ameongeza mwingine, lakini chain ya zamani inaendelea. Ni zamu tu, wewe umepangiwa leo, yule kapangiwa lini, yule kule kapangiwa lini, lakini mahusiano yanaendelea kama kawaida, and it hurts the marriage. Mwisho wa siku inavunjika, huyu anaenda na watoto, huyu anaenda na watoto, watoto wanaanza kulelewa katika malezi mabovu toka wakiwa chini, na ndio maana wakija kuwa watu wazima na wao wakioa wanakuwa hawana kitu kilichopandikizwa na wazazi, maana wamekulia huku na kule, malezi ya vurugu ndio walioyaona.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.